TV Online.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, leo hii tena tumekuletea vipindi vyetu, vipindi mbalimbali ambavyo tumekuahidi tutakuwa tunakuletea vipindi mbalimbali, vipindi ambavyo vinaweza kuwa na tija kwako ama vikana vyenye msaada kwako. Na leo hii tumeona kwamba tukumbushane kwa sababu tunajua wazi kwamba tuna changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambazo zinazotusumbua sana ni tatizo la nguvu za kiume. Natoa vipindi vingi vya nguvu za kiume, lakini ni tatizo ni kubwa mno tofauti na vipindi ninavyovitoa. Na kutokana na hilo naona basi niendelee kutoa vipindi mbalimbali ili mradi kwamba tuweze kusaidiana, tuweze kuondokana kwenye hii shida ambayo sisi kina baba inatukabili sana. Na leo hii nimeona kwamba nikuletee bidhaa za aina tatu. Bidhaa hizi aidha inaweza zikawa zina msaada mkubwa sana kwetu. Msaada ambao product ambazo nimeziandaa leo ni product za aina tatu. Ni mojawapo inaizungumzia almond. Almond kwa lugha ya Kiswahili tunaita lozi tunda, lakini almond ni moja ya nafaka ama moja ya jamii ya karanga, lakini zina ukubwa sana, yani ni kubwa kubwa. Na hizi almond inatakiwa uzipate yenye ujazo kama mililita, kama gramu 250. Lakini ya pili inabidi tupate ndizi zilizoiva. Ya tatu tunatakiwa tupate tangawizi. Tukipata almond, yani ndizi zilizotunda, tukipata na ndizi zilizoiva mbili na tukipata tangawizi moja. Unachotakiwa kukifanya, utachukua almond utazisaga mpaka zinakuwa laini, lakini pili utachukua ndizi nazo utazisaga kama juice, nazo zitakuwa laini. Ya tatu utachukua hii tangawizi nayo utaisaga mpaka inakuwa laini, kisha unachanganya pamoja, huu mchanganyiko wote uwe mmoja. Tangawizi baada ya kusaga unaweza ukaichuja ukapata ile juisi yake, na hii ndizi baada ya kuisaga unaweza ukachukua juisi ya tangawizi ukachanganya na ndizi na ukachota vijiko ambavyo umesaga vya almond vile vya unga unachanganya kwenye huu mchanganyiko ulio kamili. Lakini ya nne unaweza kuongeza ukaweka asali, na ya tano unaweza kuongeza maziwa. Huu mchanganyiko utakuwa umekamilika vizuri sana. Namna ya kutumia, tumia glasi moja, nusu kikombe ama nusu glasi asubuhi, ama vijiko vinne asubuhi, vijiko vikubwa vinne mchana, vijiko vikubwa vinne jioni. Unafanya zoezi hili, unaweza kudumu kwa muda wa siku 3 ama siku 5 ama siku 7. Maajabu makubwa utayaona. Kwa sababu gani? Kwanza tangawizi inaenda kustimulate mwili, ndizi itaenda kuongeza kiwango kikubwa cha fiber na sukari, lakini almond itaenda kuboresha afya ya nguvu zenyewe, kwa sababu almond ni moja ya nafaka ambayo ina msaada mkubwa sana kwenye swala zima la nguvu za kiume. Kwanza inaongeza kiwango kikubwa cha manii, yani mbegu kuongeza wingi wake, lakini tatu kwenda kuongeza, yani kwenda kuregulate ule mfumo mzima wa mbegu. Kwenye upande wa mbegu kuna vitu vinne, kuna acid, kuna bakteria, kuna protein, kuna chromosome. Hizi zote kama haziko sawa huwezi kumtungisha mwanamke mimba. Sasa hii mchanganyiko unaenda kuregulate, huu mfumo unaenda kuwa sawa. Lakini nyingine inaenda kuongeza kiwango kikubwa cha homoni aina ya testosterone. Nguvu yako, mwili wako utakuwa na stimulation, utakuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapotumia huu mchanganyiko utakuwa na nguvu maradufu, lakini utakuwa unadumu kwenye tendo la ndoa, lakini pia utakuwa na hamu ya kushiriki tendo lenyewe la ndoa. Kwa hiyo huu mchanganyiko usije kuchukulia poa kabisa. Ni moja ya mchanganyiko ambao kina baba wengi umetoa majibu makubwa na wengi umewapa manufaa makubwa. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto kwenye ndoa yako, una changamoto kwenye nguvu zako za kiume, hebu tumia mchanganyiko, utaona maajabu makubwa. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, mtaalamu Mandai. Ili kuweza kupata vipindi hivi, usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, uweze kupata vipindi mbalimbali ambavyo inawezekana kabisa vikawa na msaada mkubwa sana kwako, na hakika hautaweza kujutia. Ili kupata vipindi vingine, ingia kwenye Instagram pamoja na Facebook, andika mtaalamu Mandai, utaona maajabu makubwa. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.